Akapata wasichana wawili wako kando tadhudan, au pia wamekaa hivi kama kusubiri. Akainuka kwenda kuwauliza, hakwenda kuomba simu zao, wala hakwenda kuambia twani simu yangu, you know, nini.
Mhm.
Qala ma khatbukuma, what's the problem? Nani? Mbona musimama hivi? Naona walioko hapa wote washughulika na kazi ya maji, lakini nyinyi mumejitenga.
Mjitenga.
Aya hii itaka wasichana wawe nayo hapa badala ya simu, waiweke hapa.
Mhm.
Sikiza jawabu yao.
Mm.
Qalata, wakazungumza kumwambia Nabii Musa, la nasqi hatta yusdira riau, sisi hatuwezi kuteka maji haya mpaka hawa ambao wateka wamalize, maanake ni vijana watupu.
Mm. Mm.
Nabii Musa aambiwa na wasichana wale ambao hapa kwetu wametushinda, hawawezi kutulia, hawawezi kukaa pamoja, hawawezi, watafuta kila sababu za mbinu za kujitoa, ambapo ukweli wa mambo kama tulivyoelezwa nini, mpango wa ndoa kuharibika, ndoa kuwa kuukuu, ndoa kwenda kuchokesha wenye kuoana nini. Tangamano ni sumu kali sana.
Mhm.
Mwanamke akusudia yuajipamba vangu best, avaa hivi, ajitie na maperfume na nini, apite barabara, anashawishi wanaume wengi. Tuenda vizuri na atakalofanywa naye na mumewe naye atapata wasichana waliojipamba wamshawishi achoke na wewe.
Twende vizuri. Mm.
Kila ukikaa waona kwamba hayawe, mimi sikumfanya kitu, sikumfanya hivi, lakini achelewa kazini, mimi najua yatoka saa 11, lakini afika hapa saa 4, wajua akija, maneno mengi ni yale mlioanza nyinyi. Ma taraktu ba'di fitnatan adharra ala rijali min an-nisa'i, hakuna maafa nimeacha duniani, Nabii Muhammad asema, kama wanawake waliokosa tabia za kujihifadhi na kadhalika na mambo chungu nzima. Yaona kutoka kubabaisha mtu ndio fani yake. Karibu anigonge yule na Honda yake, karibu anigonge yule na gari lake, maanake lilikuwa na mimi nami nilikuwa anjipamba vizuri. Sawa. Fadhaisha waume, watatoka na waume na wafadhaishwe, watatoka si wafadhaisha waume, watatoka na wanawake wamfadhaishe mumeo, uwe hakushikani.
Mm. Mhm.
Tuenda vizuri.
Twende vizuri.
Sasa amwambia wasichana, amwambia Nabii Musa, hatuwezi kusukumana na waume kuteka maji, tuna dharura ya maji kweli, lakini mbona munkwenda?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mbona munkwenda huko majini?
Mm.
Wamwambia Nabii Musa, wa abuna sheikhun kabir, mzee wetu sasa tuko na mzee wetu tu na ni mtu mzima sana.
Mm.
Kazi hizi ambapo engeweza kutusaidia hatusaidiki kwa sababu hawezi kutufanyia kitu.
Mhm.
If that is the problem, fastaqala, akawatekea maji. Yeye ni mwanamume Nabii Musa akaweza kuingia katika vifua vilivyokuwa ndani ya watekaji maji, akawatekea. Fasaqalahuma, mitungi yao hii, mshaelewa. Hakuwa kutaka kuwajua wakaa wapi, hakutaka kujua kwamba sisi husema jazaul ihsani illa al-ihsan, si mimi nafanya wema basi angalau wakanipe.
Mhm. Sana.
Sikiza dharura zilizokuwa nazo za matatizo ya Nabii Musa wakati huo. Asema thumma tawalla ila dhilli, kisha akaondoka akaenda akatafuta kivuli akakaa chini. Faqal, akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, chochote utakachoniteremshia mimi ni fakiri na haja sana ya rehma yako wakati huu, kiwe chakula, viatu vimekatika wakati huo, iwe chakula, iwe malazi, iwe mimi ni mgeni, hali ni hii. Ambapo kikwetu na kisasa wewe ungewafuata tu wale wakakuonesha hamna kibarua huko kwenu ukaniandika kazi, hamna hivi, hii maji mimi naweza kuwafanyia kila siku, badala ya nyinyi kuja huku kama mlivyosema, mimi naweza kuja. Ilikuwa hawezi kusema hivyo, hakusema, kwa sababu tangamano na mambo yana vituko vyake.